Roho ya Mungu ilipokuja juu yangu, vipawa na karama vikaachiliwa. Ule ukiwa ndani yangu ukaondoka, ule utupu ndani yangu ukaondoka, kukawa na kitu. Roho ya Bwana. Ya nianze sio kwa kuchanganya. Andika, andika. Roho ya Mungu inahusika na mtu kwenye maeneo makuu matatu. Roho ya Mungu inahusika na mtu kwenye maeneo makuu matatu. Namba moja, juu ya mtu. Ndio hiyo tumesema kwenye Luka 4:18. Juu ya mtu, juu ya mtu. Haleluya. Maana yake kusema roho ya Bwana, roho ya Mungu yu juu yangu, yu juu yangu, juu ya. Namba mbili, katikati yao. Maana yake tunaweza tukawa pamoja, lakini katikati yetu roho akawepo. Unasikia, katikati yao nitatembea. Anaweza akahudumia. Ndio maana kwa mikutano unashangaa katikati yao amepita, anafanya nini? Tukija kufundisha kwa wakati mwingine wanafanya nini hawa. Lakini namba tatu, Roho Mtakatifu ndani ya, ambaye Yesu anasema ambaye yuko kati yenu naye atakuwa ndani yenu. Haya ni maneno ya Yesu. Yuko kati yenu naye atakuwa ndani yenu. Sasa sikia, kama Yesu anasema Roho yuko juu yangu na ninavyovifanya na kufungua watu ni Roho aliye ndani yangu, aliye juu yangu. Naomba niongee juu ya Roho juu ya. Tuzungumze juu ya Roho juu ya. Roho juu ya. Cha kwanza, anakaa kwenye fahamu zako, kwenye kichwa chako. Mtu akikuharibu akili, ameharibu maisha. Hello? Yaani wewe hata uwe nini? Ngoja niwaambie, hata kama umekufa, hata kama umekufa kabisa, lakini roho ya Mungu ikaachiliwa hapo, uzima unakuja tena. Hello.
Amen.
Amen, nitaomba hamtazeeka.
Amen.
Leo nafika miaka 70 wanakuangalia, kadada. Roho tu, roho inakuja. Yaani kuna si kama naeleweka. Yaani unaangalia mtu ambaye hajamjua Mungu na wewe umri wenu ni sawa, ila inawezekana yule ukamwambia shikamoo, hata mdogo wako. Roho ikiachiliwa ni zaidi ya paupau. Wale wa paupau mpo? Wala uhitaji kwenda kufilter filter utume picha. Yaani sura yako inatosha. Umenielewa? Jiulize kwa nini Roho alikaa juu ya, sema Roho wa Bwana yu juu yangu. Siku zote hasemi Roho yuko ndani, anasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Yu juu yangu. Maana yake anaingia nini? Kwenye akili, kwenye mfumo. Maana uongozi mzima wa maisha yako uko kwenye kichwa. Mtu akikuharibu kichwa amekumaliza. Kwa sababu kichwa ndo kinafikiri, kichwa ndo kinaamua. Kwa huyu roho anapitia kwenye ufahamu, kwenye uongozi kwanza. Kupitia hapa kwenye uongozi, ile sheria ikiingia kwenye kichwa chako inaweza ikaamua vizuri. Ungekuwa unanielewa ungesema amen.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yuko juu. Kama huyo roho hayuko juu yako, kuna vitu vingine unaenda unakosea.
Mtu anakuambia nimesikia roho wa Mungu ananiambia niende hivi. Unaangalia kama ni roho, tutaona matokeo. Ukienda vitu vile vinafeli kwa sababu tayari ameingiliwa hapa. Yesu anaposema roho wa Bwana juu yangu amenituma kuwatangazia, anaenda tunaona matokeo. Huyo roho wako ni yupi? Maana kuna roho tofauti tofauti, ila mimi naongea leo habari ya roho ya Mungu. Haleluya. Yesu asifiwe. Okay, si kama naeleweka, sikia. Yesu alimpiga taji ile ya miiba kichwani. Ile damu ya kichwa ile ilikuwa inakomboa akili, ilikuwa inakomboa eneo la maamuzi, liko hapa. Ilikuwa inakomboa uongozi wako sahihi, uongozi wa maisha yako sahihi uko hapa. Kichwa kikilogwa utaanza kuokota makopo. Watu wanavaa soksi miguuni, wewe unavaa kichwani. Unaona ushapinduka. Hello. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Na sikia hapa hapa hapa, kama roho ilikuja juu ya maji ikatokea, na wewe unahitaji roho ije juu yako ili izalishe vitu vitokee ndani. Andika hivi: kila mtu aliyeumbwa na Mungu ameumbiwa mbegu ya maongezeko ndani yake. Kila mtu aliyeumbwa na Mungu, kila mtu sasa, je, kwa kila mtu ameumbiwa mbegu ya maongezeko ndani. Ndio maana nataka kusema ndani ya kanisa hili ambalo Mungu amenipa niwasimamie, kila mtu anayesali hapa awe mfano kwa wengine. Kwa namna hii, kama unaishi nyumba ya kupanga, nimekupa muda uende kwako. Sasa wanaopenda kupanga aseme amen. Napenda tukishaona kutusema mwenye nyumba amekuja. Maana hata ukiishi kwenye nyumba yangu lazima uogope tu, maana saa ya kodi mimi sio mchungaji wako. Ile ni kibiashara. Haleluya. Ile hakunaga Bwana asifiwe pale. Na sio saa nyingine unakuta Jackson anafundisha huku, mwambie mwenzako umelipiwa deni, alafu unakudai kodi ya nyumba uniambie nimelipiwa deni na nani? Kodi lipa. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mnanielewa eh? Kwa mtakuwa na maongezeko na kila mtu atamiliki nyumba yake. Hizo amen sio za watu washindi. Hizo amen sio za watu wanaopokea neno amina, maana yake naliwe hivyo. Waliojiandaa kumiliki nyumba zao kubwa, semeni amina basi. Waliojiandaa kuwa na magari yao, sio lazima upande tena magari ya abiria, si useme amina.
Amen.
Au haiwezekani? Na mimi nimefunga njia zako sasa kwamba mbinguni hukanyagi mpaka ulete heshima duniani.
Amen.
Yaani uendi. Eti naomba Mungu nife. Ufi sasa. Haleluya. Yesu asifiwe. Ukafanikiwe. Roho hii ikiwa juu yako, hautabaki ulivyo. Kila siku historia yako inabadilika.
Tumetoka kwenye sifuri, lakini tunaenda. Na kila siku najaribu kuchochea hii roho, kwa sababu sitegemei kuwa pia hapa nataka kwenda zaidi. Kama kuna vitu vizuri dunia watu wanavyo, na mimi mtu wa Mungu ni zaidi niwe navyo. Wanaoamini maongezeko sema amen. Sasa kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 9. Mwanzo 1:9 anasema ni 9, ngoja niangalie hapa. Mungu ni mstari wa 11, anza moja kule wa 11. Wasema Mungu akayaita, akapaita, no, ni mstari wa 11 unasema Mungu akasema nchi na itoe majani, mche utoao mbegu, mche ambao mbegu au utoao mbegu, na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake juu ya nchi. Ikawa hivyo. Parachichi hayakuumbwa manne matano, moja. Embe moja, papai moja, lakini lilipoumbwa likawekewa mbegu, kwamba we utazaa, lakini itakuwepo mbegu ili uendelee kuzaa. Umenielewa? Kwa hiyo hata wewe uliumbiwa mbegu. Aliumbwa tu Adam na Eva, tunakubaliana? Au aliumbwa wengine? Adam, Mungu akaishia hapo, akasema kinachofuata nimeachia mbegu ndani yenu. Mbegu hizi mtajiproduce mnavyotaka, mtajiongeza mnavyotaka. Kwa kama kuna mtu ambaye hana mtoto, shida haiko kwa Mungu. Shida iko kuna roho giza, ile roho ya ukiwa, ile roho ya utupu imemfunga asiwe na watoto. Hello. Kama mti wa matunda ulipewa mbegu ndani yake, ukiona unaotesha vioti, shughulikia hiyo mbegu imeingia shida, sababu uumbaji umekamilika. Leo watu wanatengeneza hizi balbu, mwingine ametengeneza mic, ametengeneza kamera, ametengeneza viti. Hii ni mbegu ya maongezeko, kwamba Mungu alipoachilia ile mbegu ndani ya mtu, kila mtu kuna kitu amepewa. Mwingine anatengeneza nywele, mwingine, yani kuna kitu ambacho mtu anakifanya kulingana na kitu alichowekewa ndani, na ndio maisha yake. Kwa nini unabaki mmoja huyo huyo? Au kama ni mshahara unabaki huo huo, kama ni mwili unabaki huo huo, kama ni haiwezekani wewe una miaka 10 na au miaka 6 alafu au miaka 10 na alafu unafanania kama mtu wa miaka 2. Maongezeko yako wapi? Haiwezekani ulifungua kibanda tangu tunakujua unakuwa miaka 20 imeenda sasa, uko tu kwenye kibanda unaparua tu samaki. Kuna shida mahali. Unachoma mahindi, mtoto aliyesoma anakula akienda shule mpaka ameenda chuo kikuu amekuwa profesa, wewe bado unachoma mahindi, una shida. Hello. Haibaki hivyo. Angalia hata mwenendo wa nchi.
Mshahara wa mwaka huu sio mshahara wa mwakani, tofauti. Tuwe na maongezeko kuanzia leo. Nimekuambia kichwa hiki kijawe na roho. Badala ya kujawa na roho ya uchawi kivurugike, kijawe na roho ya Mungu ili kifanikiwe, kiamue vizuri. Amen. Amen. Sasa kwenye hii Mwanzo 1:11, ile mbegu, ule mti wa matunda ulipewa mbegu ndani yako, na wewe una mbegu. Kama ilivyo mbegu ya uzao ndani yako, ipo mbegu ya mafanikio ndani yako. Yaani wewe ukitembea ni magari yanatembea, ukitembea ni manyumba yanatembea, ukitembea ni pesa nyingi zinatembea, ukitembea ni makampuni yanatembea. Makampuni ni wewe. Haleluya. Ni bado tu hayajachipuka huko. Sasa leo ufunguliwe akili, makampuni yaibuke kwa jina la Yesu. Hiyo miradi ifumuliwe kwa jina la Yesu, itoke. Au unataka kuwa hivyo hivyo? Na kama hutaki kukua, mlango ule wazi, nenda. Ila hapa tunakuwa na kuongezeka. Haleluya. Yesu asifiwe. Usidumu kwa, yani mimi mmenielewa. Hiyo sasa tukae tufuatiliane sasa. Mpendwa, unaishi wapi? Nimepanga pale kwa mzee Mangi. Tangu mwaka gani? Mtoto uliolewa ukiwa pale. Ukazaa mtoto akasoma mpaka ameenda form 6, chuo huko pale. Tena uhami. Nilimpenda mzee mmoja. Yeye ukikaa kwake umepanga isizidi miaka 3. Yule mzee akwambia, unachukua nini? Unaishi unachukua nini hapa? Hapa ni kwako. Ondoka. Baba, mimi sina kulipa kodi yako. We miaka hii mitatu una kiwanja? Oh, hapana. Ondoka. Hapa sio kwako. Anakufukuza. Mwambie una kiwanja, yuko tayari hata kuambia gawa fedha, anza kununua material, tutakupunguzia kodi, ulipe kidogo kidogo. Lakini sio ukae tu kwake. Nikasema hao wazee ningewapata, ningekuwa nimeanzia hapo, labda ningekuwa mbali. Naomba Mungu ikiwezekana hao wenye nyumba wenu wawe kama yule mzee. Yesu asifiwe. Na kwa mtu anabweteka tu. Hapana, wewe lazima umiliki. Kuna watu wamenielewa? Na watu wamenielewa? Sema roho ya maongezeko. Bwana, ije kwenye maisha yangu. Nataka kuongezeka. Haleluya. Wimbo wa maongezeko vijana mnao? Ninataka iongezeke. Hebu tuwekee kidogo, tuwekee kidogo. Haleluya. Yesu asifiwe. Kama umekuja unahitaji mtoto, hupati mtoto, unapata watoto leo. Yaani ile roho ya maongezeko inaingia ndani. Huna kazi, upokee kazi, maana roho ya maongezeko ikiingia utapata kazi. Huna mume upate, maana roho ya maongezeko ikiingia utampata. Hizi amen hizi. Yesu asifiwe. Tembea na uzima. Kuna mambo naleta mbele zako, ninaomba yaongezeke. Vijana wako wamenielewa? Sikiliza wimbo. Ninaomba, imba na huo wimbo. Kuna mambo naleta mbele
Kwangu, kuelewa kwangu, mimi ninaomba uongezeke.
Sikiliza ujumbe. Kuna mambo naleta mbele zako, imba, ninaomba yaongezeke.
Kuna mambo
Kuna mambo sijajua ni biashara chochote, naomba yaongezeke.
ninaomba Bwana. Oh, kuna mambo
Kuna mambo naleta mbele zako, ninaomba yaongezeke.
ninaomba.
Uliongeza mikate mitano na samaki wawili, hata leo unaongeza Bwana. Uliyemwongeza Hezekia miaka 15 ya kuishi, hata leo unaongeza Bwana. Wanaohitaji watoto waongeze, wanaohitaji elimu waongeze, wenye uhitaji wa chakula waongeze. Bwana, tunakuhitaji, utuongeze.
Oh, kuna mambo
Kuna mambo naleta mbele zako, ninaomba yaongezeke.
ninaomba. Kuna mambo
Kuna mambo naleta mbele zako, ninaomba yaongezeke.
ninaomba Bwana. Oh, kuna mambo
Kuna mambo naleta mbele zako, ninaomba yaongezeke.
ninaomba. Hii ni haja ya mioyo yetu kwako, tunaomba utuongeze katika uchumi wetu, utuongeze kiwango chetu cha kiroho, utuongeze uwezo wetu wa kuomba, utuongeze uimbaji wetu, utuongeze. Ninaomba. Kuna mambo ninaomba Bwana. Oh, kuna mambo ninaomba.
Haya makofi sio ya kupokea haya. Haleluya. Uwe wimbo wako na maombi yako kwamba wangapi wana mambo wanataka yaongezeke? Wangapi wanataka kuondokana na roho ya ukiwa? Kuanzia leo tunapoomba hapa kuna vitu vitatokea. Mungu atakuongeza kwa jina la Yesu. Umetafuta kazi muda mrefu hujapata, Bwana akakuongeze. Umetafuta mtaji hujapata, Bwana akakuongeze. Umetaka chochote ambacho umekihitaji cha maongezeko yako umekosa, Bwana akuongeze. Yaani hata kama unataka nywele zako ziongezeke mpaka kiunoni na miguuni, sawa. Upako wa maongezeko ukiwepo, sio mpaka ukazirefushe na nini, zinaweza kuongezeka tu. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Waliobarikiwa sema amen. Kwa kuipo roho Na Jumapili nilikwambia Mariamu akaambiwa kuna mtoto atazaliwa, lakini huyu mtoto Roho wa Mungu atakuja. Andika matokeo ya mahali au kwa mtu au jamii ya watu fulani. Matokeo ya mahali ama kwa mtu au kwa jamii ya watu fulani yanaamuliwa na roho iliyokuja hapo. Roho iliyokuja kwa mtu, roho iliyokuja mahali, roho iliyokuja kwa watu, kikundi au jamii ya watu fulani inaamua aina ya maisha yao. Hello. Ngoja nirudi hivi. Jamii fulani ya familia ina roho ya pressure. Kwa hiyo babu alikufa na pressure, bibi alikufa na pressure. Upande wa baba mdogo, hii familia yote hii inasumbuliwa na pressure. Ni roho inayotawala hiyo jamii ya watu. Kuna familia ambayo wao ni kansa tu, yaani iwe ya tumbo, iwe ya mifupa, iwe, lakini lazima kansa. Roho ya kansa ndio imekamata hapo. Kuna familia nyingine ina shida ya macho, uhafifu wa kuona. Angalia, tangu mtoto wa miaka 5 mingapi, hata darasani haoni, akipimwa macho unakuta wamevaa miwani tangu mdogo mpaka mkubwa. Unajua kuna tofauti ya mtu anavaa miwani kama yeye imemtokea, au tuseme ni tafsiri za kibinadamu, lakini ninyi familia yenu wote, yaani tukija tu tukiwakuta, tukiangalia wale familia wanaovaa miwani, baba, mama, mtoto. Hello. Yesu asifiwe. Kuna shida hapo, hiyo roho ipo. Lakini kuna wengine wana roho ya vichaa. Nakuta familia moja inakuwa na vichaa vichaa tu, yaani hiyo jamii hiyo, nafikiri mnaelewa eh? Ina vichaa vichaa tu, watu wanachanganyikiwa changanyikiwa, wanasikia kwa baba mkubwa pale, kwa baba mdogo pale, kuna vichaa vichaa wako, roho ipo hapo. Lakini kuna mtaa pia, unaposema mtaa, kuna mtaa ambao walevi ni wengi. Yao mtaa kwa ulevi, hata ukiamka saa 2 asubuhi, saa 1 asubuhi, unakuta watu wamepesuka, yaani watu wanakunywa huo mtaa. Kuna mtaa eneo fulani imeachiliwa roho ya ukahaba, yaani utaona vitu vya ajabu ajabu tu, yaani mtaa hii, yaani roho imemwagwa. Kuna mtaa ambao unatokea, unaona ajali ajali zinatokea hapo, roho ya ajali imemwagwa hapo. Ndio maana nasema kuna mlango, kuna wakati wasema mto Nduruma, kuna mto Kikavu. Nakumbuka kwamba kuna roho ya ajali iliachiliwa pale, magari lazima ajali itokee na lazima watu wafie pale. Ila walipotokea watu walioenda kuzima ile kitu, usikisikii tena. Amen. Sasa hebu pima kwenye familia yako kuna roho ipi iliyoachiliwa. Maana kama ni roho ya Mungu imetulia hapo, tunaona matukio ya kimungu. Haleluya. Yesu asifiwe. Okay, hebu angalia kitu hiki. Siku hizi za mwisho Mungu amesema kwenye Yoeli 2:28 kwamba nitawamwagieni roho yangu. Yoeli 2:28, nitawamwagieni roho yangu. Sasa kama anamwaga roho yake, anasema vijana wenu wataona maono, Wazee wenu wataota ndoto, watoto wenu watatabiri, kutatokea ishara, vitu vitatokea. Lakini hebu angalia, kama hizi ndo siku Yesu alitabiri, je, zinaendana na maisha yako au wewe unaishi na roho ipi? Maana inawezekana Mungu aliachilia roho, lakini hiyo roho haiko kwako, wewe una roho nyingine. Maandiko yanasema Kalebu mwana wa Yefune, kwa sababu yeye alikuwa na roho nyingine, yeye ataingia. Alikuwa na roho nyingine. Kwa wale watu walishindwa kuingia au kumwamini Mungu kwa sababu walikuwa wana roho aliyokuwa nayo Kalebu mwana wa Yefune, Yoshua. Wale waliona majitu, lakini Biblia inasema Kalebu kwa kuwa alikuwa na roho nyingine. Sasa leo tutabadilisha kwa jina la Yesu kwamba lazima uwe na ile roho ya Mungu. Hiyo ndo roho nyingine inayoleta utofauti wako.
Amen. Amen.
Halo, haleluya. Yaani wanapokuita fulani, yaani nampenda roho bana. Saa ingine niliwaambia, tulienda na mpendwa wetu alikuwa amefiwa na baba yake. Sasa wakagoma wenzetu wa Katoliki kuzika. So wakati natoka huku tulipata gari moja Noah. Sasa sina leseni na tunahitaji kwenda, kaamua kuendesha gari bila leseni toka hapa mpaka Rombo, naendesha gari. Na nikawaambia kwa nguvu ya Roho Mtakatifu tunawapiga upofu barabarani, hakuna mtu atatusumbua. Usijaribu kama roho ya Mungu haijakaza. Haleluya. Kwa hiyo tukasema tunaenda na hakuna mtu atatusumbua. Ndio unatembea mchana, sasa unaenda trafiki yuko pale, unakuta anachukua simu, anageuka pembeni, anaongea tupite. Mwingine alisimamisha huko mbele ya Moshi mjini huko, lakini alitusalimia tu, mko salama, safari njema. Hakuna mtu aliuliza leseni. Yesu asifiwe. Tukaenda na kurudi. Sasa sehemu nyingine napita tu, siku hiyo nilikuwa na watoto wana wakacheka sana. Naenda wanaambia tairi zimeisha, leseni iko hapa. Kajua hapa nikitoa leseni mambo yanakuwa mengine. Pia leseni sina, ila mimi na leseni, ila kwa hapa sina. Sasa inakuwaje? Unatakiwa leseni, matairi yako yameisha, unahitaji faini. Basi kama una leseni tunakuandikia hapa hapa. Sio neno la hapa hapa, ulipe cash hapa. Kaambia sasa leseni. Sasa amekaa hapo. Sasa unafanyaje? Fanya haraka basi. Nikamwambia hebu niruhusu niwahi ofisini. Niambia kwa hiyo ya kwangu sio kazi. Nikamwambia au unataka nijitambulishe? Kaambia usitake nijitambulishe, wewe niruhusu. Akasema ukiamua kujitambulisha ni wewe, ukiamua kwenda ni wewe. Nikamwambia kazi njema. Unakuwaje na jeuri kama Roho wa Mungu hayuko juu yako? Haleluya. Yeye alishaenda kwingine, lakini mimi najua mimi ni nani. Kuna nguvu ya Mungu unatembea nayo, inakupa kujiamini na kufanya, hata kutamka unatamka kwa mamlaka. Haleluya. Yesu asifiwe. Haleluya. Tuko sawa? Leo haondoki mtu hapa mpaka ajawe na roho ile ya maongezeko. Hukuumbwa duniani uje peke yako, umeumbiwa maongezeko ndani yako. Kabla hujafa lazima yale magari ndani yako yatoke, yaonekane.
Amen.
Na waliokuhubiria kwamba magari yako mbinguni walikudanganya. Mbinguni hamna magari, hatuendi kuendesha magari. Kama ulidanganywa, umedanganywa. Mbinguni tunaenda baada ya kazi kupumzika. Kazi ya mbinguni ni kuimba usiku na mchana. Mbona niangalia vibaya? Eti magari tutayakuta mbinguni, mimi naendesha hapa hapa. Hello? Ila kule tukaimbe. We kama uliaminishwa hivyo, sio hapa. Na hapa mambo ya kusema magari mbinguni hayako hapa. Magari tunaendesha duniani. Na sitakuruhusu ufe kabla hujaendesha gari.
Amen.
Kabla unafia kwenye nyumba za kupanga kwako hapo. Jackson, upo? Haleluya. Yesu asifiwe. Roho ya Bwana hii juu yangu. Andika la mwisho. Shetani anaposhambulia watu, anapigana na mbegu au maongezeko. Tulipo mchanga ulipokuja hapa, kwa tunashirikiana na wachungaji hapa kwa maombi. Hata leo tulikuwa na mkesha wetu hapa tunaomba. Moja ya ombi pia tulikuwa tunaliombea ni mchanga ulipokuja hapa, nikaona katika roho. Leo tutafanya maombi ya kufa shetani leo pia. Nikaona katika roho natokea njia ya chini hii. Nilipokuja nafika uwanja wa kanisa, nikaona watu wanatoka humu ndani. Jackson akiwa kiongozi, wameshika mawe. Inaonekana kuna mtu walikuwa wanamfukuza, walikuwa kivita kwa ujumla, lakini wakatupa hema, nikaona wanarusha kule pale barabarani. Lakini baadaye pia na watoto na nini wanatoka, wakatoka na kiti changu. Alafu kile kiti, huu mchanga ni kama umewekwa maji, ile sio mkavu, afu ndo umewekwa kwa kile kiti. Sasa sio ndakiosha unafanyaje? Nikaangalia, nikajua hapa shetani ameshaona kuna maongezeko hapa, kuja tuingie kati. Tumempiga na kazi itaendelea kwa spidi ya 5G. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa nini uonekane mchanga? Kwa sababu tu umekuja, wakajua hapa watu wanajiongeza. Yaani, hakuna mchawi anapenda kesho aone umevaa nguo mpya. Adui hapendi kesho aone mtoto wako anafaulu shuleni vizuri. Hayupo. Eti huyu anaolewa, atang'ang'ana, atapambana ili ahakikishe anazuia usiolewe au usioe. Umepata kazi, atajaribu kupambana hata hiyo kazi upoteze. Lakini sio kwa hapa, lazima tumdhibiti. Sema amen. Ndio maana kama kuna mpango wote wa maendeleo unaanza, hakikisha unaomba, la sivyo utakuwa unapiga mark time, utarudishwa nyuma. Ukianza kujenga, kaa sana kwenye maombi hicho kipindi mpaka ujenzi wako ukamilike. Otherwise hiyo pesa itatafutiwa njia ili iharibu mpango wako wa kukamilisha. Unaanza biashara, usianze kiolela. Ikiwezekana ingia kwenye maombi kwanza, afu ibebe kwa maombi mpaka isimame. Hello. Angalia, wana wa Israeli walionekana wana uzao sana, Kutoka ile sura ya 3.
Sasa alichokifanya Farao, aliwaambia watu Kutoka sura ya 3, nendeni mnapoenda kuwazalisha, hakikisha mnawaua kila mtoto wa kiume anayezaliwa. Mimi nikafikiri ndo mahali wanaume walipunguzwa, wanawake wakabaki wengi. Uweni, msiwaache hayo, maana hawa watu wana uzao mwingi, wasije wakaongezeka wakazidi wakatutoa kwenye nchi, waueni. Sasa wale wazalisha walikuwa na hofu ya Mungu, wakawaacha. Wakaulizwa, kwa nini hamjafanya hivyo? Wanasema hatukufanya kwa sababu kabla hatujawafikia wanakuwa wameshajifungua, kwa hiyo tulikuwa hatuna namna. Lakini hofu ya Mungu ilikuwa juu yao. Alikuwa anapambana kwamba huyu mtu akiwa, unajua kama wote hapa tukawa na maisha fulani mazuri, hata ukija kuabudu hapa unabubujika tu. Hello. Unajua kuna tofauti ya maombi. Sio kila maombi ni upako. Maombi mengine ni machungu tu. Tunakuja hapa, Mungu, Bwana umeniacha, Bwana umeniacha. Lakini yuko ambaye anasema, Baba nakushukuru, rabo saka Baba, asante kwa uaminifu wako, asante kwa baraka zako. Yaani wewe kila saa unamtukuza Mungu. Hiyo ndo saa inakuja kwa kanisa. Hiyo ndo saa inakuja kwako. Ukae hapa umwadhimishe Mungu. Waanze kuimba hakuna aliye kama wewe. Nyimbo za uko wapi Mungu haipo. Nyimbo za mbona umeniacha haitakuwepo tena. Tutaimba wimbo mpya kama wa Musa. Biblia inasema waliimba wimbo mpya wa furaha kwa sababu wameshinda. Kuna watu wana gari, unaimba sasa, sio kulia tena, unafurahia. Una nyumba unafurahia. Umenunua eneo lako unafurahia. Sasa napiga miayo nini? Yesu asifiwe. Haleluya. Waliobarikiwa sema amen. Kwa ipo roho lazima iachiliwe, na ile roho itakusababisha. Na leo lazima upokee hiyo roho. Ilipokuja kwangu ndo nikaja nikaona, nakumbuka hiyo roho hivyo, nilikuwa tu naendesha ibada kawaida, nilikuwa na vijana fellowship, wengine walikuwa toka Udadai wapi, wala wanafunzi wanachuo, kawa nao mahali fulani, naomba nao nifanye semina za vijana hivyo. Siku hii roho imenikalia, nikasikia kuabudu sana. Nikaambia vijana level hii na hii njooni. Nafikiri tulikuwa jumla, sio vijana pekee, kulikuwa na watu wengine pia. Ile ilikuwa ibada kama saa 2 usiku hivi. Nikasema vijana fulani njooni hapa, ya ile umri iliyoelekezwa. Wakatokea. Walipokuja nikaanza kuabudu nyimbo ya taratibu. Ghafla nikaona watu wanaanguka, kafungua macho. Nini kimetokea? Watu wanaanguka, yaani hakuna mtu alisimama hivi, watu walianguka chini. Basi baadaye kuna wale wengine walikuwa, sasa nikaona mbona nikisogelea mtu anadondoka, ukimsogelea mtu anadondoka. Kajua hapa kuna ongezeko limekuja. Nilibaki kuangalia, sema kumbe haya ndio tunayaonaga kwenye TV, kumbe ni ya kweli. Kuna vitu vya Mungu vipo tu vinahitaji kuongezwa kwako. Kama utavihitaji, unahitaji roho ya maongezeko, na vina heshima yake. Haleluya, haleluya, Yesu asifiwe. Nikaona sasa kuna vile karama, roho za unabii, naanza kuona vitu. Juzi nilikuwa na kuna vitu vile unajaribu kuviona, naangalia sasa. Juzi nilikuwa naomba, nikaashiriwa vitu fulani ndani, afu natembea naona kuna wingu kabisa linapita kama moshi, wingu hili linapita.
Kamoshi linanifunika. Yaani nikiangalia naona lile wingu linanizingira, yaani naona moshi kabisa. Kwani nini nimelala? Na pangua hivi. Ni maono yako wazi, kumbe ni wingu. Ndio Mungu ananiambia sababu ya lile wingu. Haleluya. Mungu yuko anafanya kazi. Kuna vitu tu anaviachilia kwako, unahitaji roho yake. Roho yake ndio inafomu hivyo vitu vinatokea. Kama umeingia hapa mgonjwa, sahau ugonjwa kuanzia leo.
Amen.
Amen. Sitaki amen za baridi, sema amina kubwa. Haleluya. Okay. Petro aliyemkana Yesu, roho imekuja juu yake, ndo anahubiri watu 5,000, haogopi, na ishara zinafanywa. Mungu akupe kwenda kufanya ishara. Mtu wa Mungu huwezi kujenga. Nilikuwa nasema mtu unaweza ukatenda muujiza wewe. Muujiza uko ndani. Kwa mfano, nyumba ulionayo ikiwa rohoni mwako utaiona kwa ndoto na maono, lakini siku tutaishuhudia ni baada ya kutokea umeijenga sasa ikawa halisi. Sasa unaposimamisha nyumba haina mganga, haina tambiko, ni Kristo, tunasema huo ndo muujiza mmoja wapo wa ongezeko. Wajenzi wapo pia.
Amen.
Siseme nyumba hivi hivi, mimi mwenyewe nataka kujenga ghorofa fulani, nyumba fulani ambayo ukija unasema nimeingia kwa mfalme. Sijui kama na wewe uko hivyo. Na nimesema mbinguni uendi mpaka umalize hiyo kazi uliyoitiwa duniani.
Amen.
Si mtumishi amesema? Kwani anapingika? Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Vitu vitendeke kwa sababu ya roho iliyo kwako. Farao akazuia msiongezeke, waueni. Sasa unataka kuuliwa ili usiongezeke, sikia, hutakufa.
Amen.
Kama kuna aliyesema utakufa, hutakufa. Waliosema utarudi, mnasema utarudi, utarudi huko kwenu, utaenda kulima migomba, sio wewe.
Amen.
Geukia mwenzako pia ufanani kulima migomba wewe. Mwambie sura yako inafanana na mtu aliyepaki hama pale nje. Wewe unaonaje kwa mfano? Hebu simama mheshimiwa, na wewe simama. Hebu tembeeni kidogo. Yana hivi hawa watu hawajapaki gari mahali kweli? Eh? Wapendwa, haleluya. Mimi nakwambia mtu anakuja kule nje anasema, samahani, samahani mama, gari yako pale naomba kusogeze. Mama mkae. Hujawahi kuona mtu anakuja kuambia naomba nikopeshe milioni 1? Wewe hata milioni 1 hujawahi kuihesabu. Unayo. Nasema kwa jina la Yesu, vitu vilivyowekwa ndani yako vifumuke kuanzia sasa. Mafanikio yako yafumuke kuanzia sasa. Sikiliza, mbegu ikikaa peke yake haiwezi kuila mbegu. Yaani uchukue punje ya mwindi ukala ukashiba, haiwezekani. Lakini chukua huo mwindi mmoja huo, pukuchua mbegu zake, otesha, utavuna ya kutosha, utakula, utashiba na familia yako. Hivyo kama kuna mbegu imeshindwa kuota, iko mvua ya upako wa Roho Mtakatifu itanyesha juu ya watu, na ikishanyesha juu yako vitachipuka. Tutasikia mama mwenye nyumba, tutasikia baba mwenye gari, tutasikia yule fulani mwenye watoto mapacha. Inawezekana au haiwezekani? Sio, simame sasa. Haleluya. Alipo Yesu Jambo la kiimani na maarifa. Sadaka zote ulizokuja nazo, iwe ni sadaka ya fungu la 10, iwe ni sadaka ya umisheni, iwe ni sadaka ya upendo, shika hizo sadaka. Utaelewa kwa nini Mungu anasema nitamimina roho yangu, ndio mambo mengine anasema yatatokea. Utaelewa kwa nini Mungu anasema mtu aombaye mkate hatapewa jiwe, bali atawapa roho. Sababu ukipewa mkate utahitaji kesho, ukipewa roho utapata kila kitu. Shika sadaka yako. Na kitabu cha Mathayo anasema 6 kwamba hazina ya mtu ilipo ndipo. Leo tunajielekeza moja kwa moja kwenye ufunuo ambao Mungu ameuachilia. Mungu hata tuvushi hadi hapa, hatuvuki kwa sababu tuna kunywa mafuta, Roho Mtakatifu alikuja juu ya na vitu vikatokea. Hatutaishi kishirikina kwamba lazima ubebe vitu kwenye pochi mpaka ukisukumwa na toyo hapo watu wanashindwa kukusaidia wakijua ni mchawi. Mtu umebeba mawe kwenye pochi, umebeba vijiti si kwenye pochi, umebeba mafuta si kwenye pochi. Tunayo mafuta ndani. Haleluya. Roho Mtakatifu ni zaidi ya vitu. Haleluya. Haleluya. Kwa wale waliokuwepo Jumapili, walikuwepo wakati tunaomba kwa yule mama wa Kihindi, waliokuwepo. Alikuja wiki, alikuwa ananipigia kwa furaha sana. Lakini amekuja amekutana Roho Mtakatifu. Bwana ukimtumia anaweza akafanya chochote. Hatuhitaji manyongeza nyongeza. Na leo Roho Mtakatifu atakaposhuka hapa, kuna vitu ambavyo ataweka kwenye akili yako na ufahamu, utaanza kufanya. Wewe ni tajiri mtarajiwa. Sisemi tu kwamba nakutia moyo, nasema kwa kumaanisha wewe sio mtu wa kawaida. Maana hata sura yako inaonyesha uko kibosibosi kabisa, mkurugenzi wa kampuni fulani. Hebu mpe mwenzako mkono, mwambie heshima yako mkurugenzi. Kama hapa lazima pia na kina mama mwenye nyumba na baba mwenye nyumba, si wapo? Haya, mwambie baba mwenye nyumba au mama mwenye nyumba habari za asubuhi. Hivi unaamini au unayoongea au unafikiri tunatania hapa? Haleluya. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Sema mimi sio mtu wa kawaida. Mimi nimeumbiwa utawala ndani. Mimi ni kuhani na mfalme. Lazima nitawale. Maana niliumbiwa kutawala na kutiisha. Ardhi sikia ya kwamba sitakurudia mpaka nimiliki kwenye dunia hii. Maana dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Mungu wangu, na mimi ni mali ya Mungu. Lazima nitawale. Vitu vizuri vilivyopo duniani ni sehemu yangu. Kila kizuri kilichoumbwa na mimi napaswa kuwa nacho. Maisha mazuri na mimi napaswa kuwa nayo. Ewe ardhi, sikia maneno yangu ya kwamba sitakufa Ya ukoo wangu, ardhi ya mahali pa biashara, ardhi ya mahali pa kazi, ardhi ya mahali ninapoishi. Sikia neno hili, andika habari hizi kwamba mimi lazima niwe sifa duniani, lazima niwe sifa duniani. Katikati ya matajiri nitatajwa, katikati ya watu wakuu nitatajwa, katikati ya watu waliofanikiwa nitatajwa. Ardhi, futa habari ya umaskini, futa habari ya magonjwa, futa habari ya mateso kwenye maisha yangu. Ewe ardhi, nisikilize. Roho ninayempokea leo, huyu ndiye baraka yangu, huyu ndiye muumbaji, huyu ndiye mtengeneza muujiza wangu. Sitabaki kama nilivyo. Na ardhi, sikia, ile hali mbaya, hali ya magonjwa, presha na sukari, ewe asma, hautaingia kwenye huu mwili. Ardhi, andika habari hii kwamba sitakufa kwa magonjwa, presha na vidonda vya tumbo havitatawala kwangu. Shikia sadaka zako kwenye moyo, anza kulaani magonjwa, yaambie presha, sukari, stroke, hata kama viko kwenye familia, vikatilie mbali. Ramakosakarabo, yale magonjwa, maroho yote ya ufukara, umaskini, kataa hizo nguvu. Rapakoshihaka rihimantarapapaya kandoria papaya, hata kama presha ipo haitakuwepo. Shika sadaka yako, iambie ya masakara papa yakatemerekete rikata masakarabo hendere makasakarabo. Kataa roho za magonjwa, kataa roho za ufukara, kataa roho za maskini, kufa kabla ya wakati wako, kataa hizo roho. Limasakarapa koria babo, kataa roho ya kutokufanikiwa, roho ya kutokufanikiwa. Kuna roho wa mfilisi anaenda na watu hapa, kataa hiyo roho. Rikiyama rikayama riakatamasaya rikatamasaya, ile roho inapigana mafanikio yako. Ndio maana ukijaribu kufanya kitu wanakupiga. Hebu piga hiyo roho ya kukushindilia, ya kukukandamiza, inayokandamiza maisha yako ili usisonge mbele, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina basikerapako lihamantarapapa yakaterebo lihamantarapapa rakaterebosa lihamantarapapaya rakaterebo kasakarababo. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, futa hiyo mauti, kataa umaskini wa familia, kataa, piga hiyo roho ya mauti, piga roho ya magonjwa, piga roho ya kurushwa, kutapeliwa, piga hiyo roho, piga hiyo roho ya kushindwa kusonga mbele. Unafungua biashara inafia njiani, hilo ni pepo na ni roho kabisa. Kataa kila roho inayoshambulia, hiyo roho inayoshambulia, hiyo roho inayoshambulia watoto wetu, badala ya kuongezeka kielimu wanapungua kielimu. Piga hiyo roho, mauti iliyopangwa, mauti iliyopangwa, piga, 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 rikaka, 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 rikanda, rapapa, rikanda na baba. Kataa roho hiyo. Wengine wakipata kazi ya zidumu, kuna roho, kuna roho rejection spirit inakutesa, rapakosia rikakarabo riamantara baba, kwa jina la Yesu. Ulikuwa katika hali ya kukataliwa, ulikuwa katika hali ya kukataliwa, ulikuwa katika hali ya kukataliwa, roho ya kukataliwa ili ya masoko riabo, ili ya masoko rabo, ria katamasaka rabo, rikakarabako ria rahamanta rapapa, rikakarapapa ya rahakatererebosa ramanta rabakoria babosa karabo rapapa papa yako ria babo, kwa jina la Yesu.
Katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti,
Tumia hiyo sadaka kama fimbo, tumia hiyo sadaka kama silaha. Anza kupiga hizo roho, maanisha kupiga hizo roho, stroke haitakuwa kwa Mtu, presha haitakuwa kwa mtu, sukari haitakuwa kwa mtu, shinikizo la damu, si cholesterol haitatawala kwako kwa jina la Yesu. Laani ya magonjwa piga kwa damu ya Yesu. Kamata huu ufunuo, kamata uwepo rakate raha papa riha kata riha manto riha papa riha kataba riha manto raba baba masaya. Roho ya ukiwa, roho ya utupu, toka kwa jina la Yesu. Roho ya ukiwa, roho ya utupu, achia kwa damu ya Yesu. Kuna roho imemwagwa, unaiona ya mafarakano kwenye familia, piga hiyo roho. Una roho imemwagwa, roho ya kutokufanikiwa, piga hiyo roho. Andoropopo ya karia babobosa
Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, kwa mamlaka ya damu ya Yesu,
rapapaya andoropopopo rapapaya.
mamlaka ya damu ya Yesu, mamlaka ya jina la Yesu, mamlaka ya damu ya Yesu, mamlaka ya jina la Yesu, mamlaka ya damu ya
Mimi nafikiri umaanishe, maana ukijitegea ni wewe. Mandorobokosaya.
Roho zote za umaskini
Hizo roho zilizoko kwenye familia zinakufuata na wewe. Kama kuna presha inakufuata na wewe.
roho za
Angalia wengine mmefiwa na baba si mama nani, angalia kilichomuua kinakutafuta na wewe. DNA zako zinaenda kwa zinatoka kwake. Kwa hiyo hebu kataa, kata hiyo, kata hiyo, kata kwa ndugu zako, kata kwa uzao wako, kata hiyo roho. Kama amekufa katika hali ya kimaskini, ondoka, kata hiyo roho. Ibrahimu anaambiwa toka wewe, oh, toka, jitoe kwa damu ya Yesu, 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 jitoe kwa damu ya Yesu.
Nakataa roho ya kushindwa kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, Makarebo karibo
Niguse, niguse, ukinigusa wewe.
katika
Endelea kuomba, maanisha, maanisha. Sala, niguse, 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 ukinigusa wewe nitakuwa salama.
giza, katika damu, sadaka ya Yesu, sadaka yetu ikafanikiwe ushindi, ikafanikiwe katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, jina la Yesu.
Baba niguse, niguse, niguse Baba, sa wewe nitakuwa salama. Yesu niguse, niguse, Yesu
Katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu,
nitakuwa salama.
katika damu ya Yesu,
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
mamlaka ya damu ya Yesu, kataa
Baba niguse,
mamlaka ya
niguse, niguse, Baba niguse, niguse, oh niguse, oh Rikandoro bobosa yabasikara baba Baba moyo wangu, oh moyo wangu, oh moyo wangu, Rikandoro bobobo Baba moyo wangu, moyo wangu, robo sakara baba. Toa sadaka yako, rudi mahali ulipo, tuendelee na maombi mengine ukiwa kwenye uwepo wa Bwana. Karibu fungu la 10, umisheni kila kitu, toa mara moja hapa. Moyo wangu, moyo wangu, oh moyo, haleluya, gusa moyo wangu, gusa moyo, gusa moyo, oh Baba,
Gusa moyo,
oh moyo wangu, Wangu, moyo wangu, haleluya, gusa moyo wangu, moyo wangu, moyo, gusa moyo wangu, gusa moyo wangu, gusa moyo, gusa moyo wangu, moyo, moyo wangu. Asante. Kuna watu wameingiwa na roho kwa sababu ya maneno waliotamkiwa, wametamkiwa mabaya, na unaona yale mabaya, wengine ni wazazi, wengine ni ndugu, wengine ni adui tu, wengine wanasema hutafanikiwa. Leo roho ya Mungu itafuta maneno yote, kwa sababu neno la Mungu ni roho pia. Walitafuta maneno, waliosema hutafaulu lazima ufaulu. Kama kuna hata mtoto ambaye hafanyi vizuri shuleni, hata kama ni wa mwisho kabisa, baada ya roho hii ataenda kuongoza.
Amen.
Kwa sababu roho ya ufaulu ikiwa juu ya mtu lazima afaulu. Roho ya utajiri ikiwa juu ya mtu lazima atajirike. Roho ya uponyaji ikiwa juu yako lazima upone. Roho ya kuongezeka ikiwa juu yako lazima uongezeke. Funga macho yako, tafakari moyoni. Unapofunga macho, maanake unaingia ndani ya moyo wako. Angalia maisha yako. Tunaposema Mungu aliziumba mbingu na nchi, vilivyopo, vinavyoonekana na visivyoonekana. Je, mimi ni mwana wa Mungu kweli? Ndiyo, inawezekana mimi ni mwana, lakini mwana ninayeishi kama mwana au mwana ninayeishi kama mtoto wa mtaani? Mwana ninayetamani kushibishwa na makombo waliokula nguruwe, au mwana aliye nyumbani kwa baba yake anakula mema? Tutaishi maisha haya mpaka lini kanisa? Maana kanisa limeumbiwa ufalme, kanisa limeumbiwa umiliki. Leo unataka kufanya kitu kidogo tu. Nilikuwa naangalia makanisa ya Pentekoste mengi, tumeshambuliwa hata kutaka kujenga, yani hata watu washangaa hili jengo mbona ni kubwa, lakini kuna vita tumepita kweli kweli mpaka tuwe hapa, na hata kitu tunachofanya tunapigwa vita, kwa sababu tumeshaonekana kwamba sisi ni watu wa kukandamizwa, hatupaswi kwenda. Sikia, Farao anasema tuwatende kwa akili wasije wakaongezeka. Ndicho roho inayotenda kazi kwako. Usio kaongezeka ukapiga ukawaondoa. Kanisa ni ufalme. Leo kama kuna ombi kubwa la kuomba, Mungu roho ya maongezeko, Mungu roho ya maongezeko, nataka kuongezeka. Hata akili na mtazamo viongezeke, ili mafanikio yaje pia. Namna ya akili, roho ile ije juu yako, ukiwa uondoke, utupu uondoke, mabadiliko yaanze kutokea. Na mimi singependa sana kuwa na watu kanisani ambao miaka 10, 20 wako vile vile. Mungu akakubadilisha kabisa uwe mtu mwingine. Na watu walikuja hawana nyumba, leo wana nyumba. Hii ni nzuri. Na watu walikuja hawana magari, wana magari. Ni nzuri. Na watu walikuja hawana miradi, wameanza miradi. Ni nzuri. Kuna watu wameanza kampuni. Tangu anawatia moyo kwamba nzuri hiyo, kwamba angalau ulikuwa mmoja, lakini leo ni mwajiri wa wafanyakazi.
Wewe na wewe watu wanakuita bosi, uko wapi? Bosi ameongezeka mpaka na wengine wanakula yani ni kama mti wenye matawi mengi ambao maji yake yakienda hata miti ile matawi yale yanadondosha, yana ruzuku na vitu vilivyo chini yake. Mungu akupe hiyo neema. Unapoenda kuolewa binti, uwe baraka kwenye ile nyumba. Yaani waseme tangu huyu ameingia huku, sikia Rebeka anapo, ukawe baraka kule uendako. Waseme huyu bwana kwa kweli, sio uwe laana. Mtu mwanaume asiyesema nimeoa mlango si wa nane. Aone tangu umeingia maisha yake yamebadilika. Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, niko hapa.
Yesu, niko hapa,
Sina maneno ya kusema,
neno la kusema,
sina ujanja
sina ujanja.
wa namna yoyote ya kusema mimi nitaongezeka. Nimesikia Roho wako alivyohusika tangu uumbaji. Siwezi kuwa na mshahara mmoja miaka mingi, na siwezi kuwa kwa nyumba za kupanga muda mrefu, na siwezi kutembea tu kwa miguu miaka yote. Siwezi kuishi maisha ya kula mlo fulani miaka yote. Nahitaji mabadiliko katika kila eneo la maisha yangu, hata hali yangu ya maombi nahitaji kuongezeka. Hali yangu ya kiroho natamani kuongezeka. Ninavyokuwa mwaka huu sio kama mwaka kesho, niwe tofauti. Hata kihuduma niongezeke, kila kitu kiongezeke ndani yangu, mtazamo wangu uongezeke.
Ongezeke ndani
Bwana, natamani roho yako, maombi yangu. Ulisema kila aombaye hupewa, kila atafutaye huona, kila abishaye hufunguliwa. Bwana, naomba uniguse, naomba uniguse. Unapojaza wengine, Bwana, usinipite na mimi unijaze. Roho ya kufanikiwa naitamani.
fanikiwa naitamani.
Ukasema anayeomba mkate utampa jiwe, anayeomba samaki utampa nyoka, anayeomba yai utampa nge, bali utampa roho.
Omba mkate samaki, tampa roho.
Najua hii roho ina zaidi ya yai, ina zaidi ya mkate, ina zaidi ya samaki.
Najua hii roho ina zaidi ya yai, zaidi ya mkate, ina zaidi samaki.
Bwana, naomba leo unikumbuke.
Bwana, omba leo unikumbuke, wakumbuka wengine.
Unapowakumbuka wengine unikumbuke. Bwana, roho aliyeshuka siku ya uumbaji, na mimi naomba leo, umesema kila aonaye kiu aje majini, na mimi nina kiu leo.
E Bwana, siku ya uumbaji naomba leo aje majini na kiu.
Bwana, badilisha maisha yangu, leta roho ya kubadilisha maisha yangu katika jina la Yesu.
E Bwana, leta roho
Roho wa uumbaji, Roho Takatifu, nina kiu nawe, moyo wangu una shauku, nijaze leo Yesu.
roho uumbaji, Roho Takatifu, kiu na moyo wangu na shauku, nijaze leo Yesu,
Hebu ongea na Yesu rimakoshekerebo. Fungua kinywa, mwambie Yesu, nijaze leo, nijaze leo. Mimi nitakuwa naomba, lakini wewe omba tu, omba hiyo.
katika damu ya Yesu,
Utashangaa nguvu ya Mungu inakuja.
katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai.
Na kama hujajazwa Roho, ukisikia kunena kwa lugha wewe nena. Lakini mwambie hiyo Roho, mwambie Yesu, Yesu yuko hapa kwa ajili ya hiyo.
Baba ukaniongezeze katika kipawa changu, Baba ukaniongeze katika Yesu, ukaniongeze katika maisha yangu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika
Anasema nitawapelekeeni Roho, nitawapelekeeni msaidizi. Huyu huyu tung'ang'ane naye Yesu leo, hatutaondoka. Nguvu yake ije hapa, Roho wake aje hapa, Roho wake ameongezeko aje hapa. Kuna watu wanahitaji kupona, huo uzima nao ni ongezeko kwenye maisha yako.
Nazareti, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai.
Ramakoshekarabo, pasa sauti yako, mwambie Bwana kilio chako kifike juu. Mwambie Bwana, natamani unijaze kwa dakika chache kabla sijakuombea.
Baba ukaniongeze katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai.
Tamka, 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 mwambie Bwana, mwambie Bwana usinipite unapojaza wengine. Rimakosi. Ndio, ndio.
Baba, nakuja mbele zako katika kipawa changu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, angaza kwenye kipawa changu, kaangaze kwenye kipawa changu, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai.
Karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho wa uumbaji, ukaumbe jambo jipya. Nasikia Mungu anasema ninaumba jambo jipya, ninaumba jambo jipya, ninaumba jambo jipya nalo litachipuka. Yes, rabosaya. Pasa sauti yako, mlilie Bwana, mwambie Bwana nijaze mimi.
Katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, Baba ukanijaze
Kiu yako, kiu yako, kiu yako, kiu yako.
Kwako.
Katika damu ya Yesu, katika jina wewe waliotaka kuongeza, Baba ukanitembelea katika kipawa changu, katika kipawa changu
Ndio. Ndio. Yakata. Rapapaya. Rikandorobobo.
Baba ukanitembelea katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai.
Rimandoriababo. Mwambie Yesu usinipite. Mwambie Yesu niko hapa.
Baba nakuja mbele zako
Nijaze Roho wako wa maongezeko.
katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai.
Nimechoka kuishi maisha ya ukiwa. Nimechoka kuishi maisha ya utupu.
Baba nakuja mbele zako kwa mamlaka ya damu
Nimechoka kuishi kama mtu asiye. Biblia inasema ulitupwa uwanani, ulitupwa uwanani, mahali ambapo ulikataliwa tangu siku ulipozaliwa.
kipawa changu, ongeza
Hasa nilipopita karibu nawe nikakuona.
damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai.
Yes. Karibu Roho Mtakatifu. Karibu Roho wa uumbaji.
Mtakatifu, Roho wako katawale maisha yangu, katawale kazi yangu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, roho ya maongezeko ikaingie kwangu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, roho ya maongezeko akaje kwangu kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu katika damu ya Yesu,
Karibu Roho wa uumbaji. Roho Mtakatifu shuka tena. Rabokoshaka. Ndio. Ndio. Rakata Masaya. Iko nguvu ya Roho inakuja juu yako. Unapoomba namna hii, kuna watu wameanza kutembelewa. Mungu anabadilisha.
niende viwango, niende viwango tena, niende viwango tena katika kuimba kwangu, niende viwango vingine tena katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
Yes. Yes. Njoo Roho. Njoo Roho. Ndio. Hapo sawa. Yes. Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu,
Ndio. Neno hili halitapita bure.
katika damu ya Yesu, roho ya kuongezeka, roho ya kuongezeka katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, ongeza kwenye kazi yangu pale ambapo kupungukiwa kupungukiwa akili, Baba ukaongeze, Baba ukaongeze, Baba ukaongeze roho wako maongezeko katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu,
Hiyo nguvu, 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 hiyo nguvu. Roho Mtakatifu, nenda kwa huyo mama sasa. Endelea kuomba, utaona, unaona kinachotokea. Afu jiachilie tu. Yes, ndio. Ndio. Kila mmoja unatembelewa hapa, kiu yako, kiu yako.
katika damu ya Yesu, katika
Kila aonaye kiu, kila aonaye kiu.
damu ya Yesu, ongeza kwenye kipaji changu, ongeza kwenye akili yangu, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Baba, nimeyasema maneno yako. Asante kwa Roho wako sasa.
Baba, nakuja mbele zako, nguvu zako zikatawale, uwepo wako ukatawale, uwepo wako ukatawale katika damu ya Yesu
Asante kwa nguvu zako. Asante kwa nguvu zako. Asante kwa nguvu zako. Asante kwa nguvu zako.
Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, neema yako Bwana Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika
Asante kwa nguvu zako. Wale wanaoanguka waache tu hivyo hivyo. Roho wa Mungu yuko hapa. Roho wa Mungu yuko hapa. Ndio. Rapokosaya. Kazi ya Roho inatendeka hapa.
jina la Yesu, katika damu ya Yesu,
Pokea mtembeleo huu sasa, mahali ulipo, mahali ulipo, mahali ulipo.
katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika
Yes. Mahali ulipo. Desekete repepeya rikandarabobosa rikandarabobosia rakatamasaya.
damu ya Yesu aliye hai, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, ongeza kipaji changu, ongeza kipawa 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 changu, ya mapato ya ongeza kipawa changu, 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 ongeza kipaji changu, ongeza huduma yangu katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, ongeza kipaji changu, ongeza kipawa changu,
Ndio, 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 ndio. Naona hii nguvu, naona hii nguvu, naona hiyo nguvu, naona hiyo nguvu, hiyo, hiyo. Yes, yes. Naona nguvu hiyo. Yes, inakuja kama snow hivi. Yes, hiyo, hiyo. Yes, yes. Pokea, pokea, pokea. Roho, roho wa maongezeko, roho wa maongezeko. Kila mahali, kila mahali. Huyo, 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 huyo. Pokea, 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 pokea mpaka huko nyuma. Huyo, ndio, ndio. Naona nguvu, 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 naona nguvu.
katika
Raposa, raposa, raposa. Yes, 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 yes. Pokea. Yes. Rapokosaya, rakatabasaya, rakatabasaya, rakatababa, rikandorobosa, rikatababosaya, rikandorobosaya, ribakoriababo, rakatabasaya, rikandorobosaya, rakatabasaya, rikataba, rakataba, rikatarabosa.
katika jina la Yesu, roho yako Bwana, roho yako Bwana, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Baba, nataka mbele zako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina
Ndio, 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 ndio. Yes, yes, yes. Wale walioanguka wawekeni mazingira mazuri. Rapokosika. Ndio. Yes. Unasikia nguvu. Unasikia nguvu imekamata mwili wako. Hiyo ni roho ya maongezeko. Mabadiliko yanayoingia ndani. Unasikia mabadiliko mwilini. Hayo, hayo. Yes, kuna binti naona hapo. Ndio, hiyo, hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo hapo, hiyo hapo, hiyo hapo, hiyo hapo, hiyo hapo, hiyo hapo, hiyo hapo. Roho Mtakatifu Huyo, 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 huyo. Pokea, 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 pokea. Yes, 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 yes. Endelea kuomba, usiangalie mwingine kafanyaje. Yes. Yes. Roho. Yes, akarabobo. Inua mikono yako. Mwambie Yesu, unapogusa wengine usinipite. Ndio. Itatikisa mwili. Naiona nguvu inayotikisa mwili. Unasikia nguvu. Unasikia mpaka tumbo lako linatikiswa. Unasikia mwili wako unatikiswa. Ni nguvu ya uumbaji. Ni roho ya uumbaji. Ni roho ya maongezeko. Yes. Yes. Rakatama. Rapapapaya. Rakatabapapa. Yes. Hiyo, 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 hiyo. Yes. Hiyo hapo. Hiyo hapo. Hiyo hapo. Hiyo hapo. Yes. Rakata, rapapa, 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 rapapa. Yes. Yes. Hiyo, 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 hiyo. Yes. Pokea roho ya maongezeko, ya maongezeko, ya maongezeko, ya maongezeko, ya maongezeko. Haya, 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 haya.
Shuka na miujiza yako, shuka utuponye leo, shuka utujaze leo, mioyo yetu inakutamani. Shuka Roho, shuka, mioyo yetu kiu na wewe, shuka Roho,
Yes. Yes. Roho. Yes. Hiyo, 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 hiyo. Pokea, pokea kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
shuka utujaze, shuka Roho,
Kwa jina la Yesu. Andorokosa. Rapapaya. Ramakosakarabo.
tujaze,
Rakatamasaya babo. Endelea kupokea. Endelea kupokea, endelea kupokea. Yes. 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 Roho ya Mungu imekuja kwako. Roho ya Mungu imekuja kwako. Moja, mbili, tatu. Pokea, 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 pokea. Yes, yes. Roho, roho, roho ya Mungu. Hiyo, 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 hiyo. Yes, sakarabasa. Rakatama sakarabo. Rabako sakarababo. Rikandoro bobosa. Hiyo. Hiyo. Yes. Roho, roho ya maongezeko, roho ya maongezeko. Fungua ndani yako, fungua ndani yake, fungua ndani yake, fungua ndani yake, fungua ndani yake. Ingia, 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 ingia. Roho ya maongezeko, roho ya maongezeko. Hiyo, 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 hiyo. Kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu. Pokea nguvu. Rakatamasaya babo. Yakatamasaya. Masaka. Rapapa. Yakarababa. Yes. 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 Jambo jipya linaumbika ndani yako. Jambo jipya linaumbika ndani yako. Hii ni nguvu mpya, haijawahi kutokea kwako. Hiyo pokea. Hiyo pokea. Hiyo pokea. Hiyo pokea. Hiyo pokea. Ndio, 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 ndio. Hiyo, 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 hiyo. Yes. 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 Leo ni mtembeleo wa pekee kwako. Mtembeleo wa pekee kwako. Mtembeleo wa kipekee kwako. Yes. Rapo, raba, rabo, rikata, rabo bobosa, rakataba, rapapapa, yakataba baba, rikataba papa. Yes. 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 Hili ni tetemeko. Hili ni nguvu. Yes. Yes. Nguvu ya tetemeko inapita kwa mifupa, inapita kwa mishipa, inapita kwa ngozi. Hiyo, hiyo, hiyo. Double anointing.
Mwambie Yesu usilipize. Usiwashangae wengine hapa. Yes. Yes. Kaongezeke kuwa maelfu elfu. Roho ya maongezeko. Yes, anointing, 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 anointing. Hiyo ni nguvu ya pekee hiyo, ni nguvu ya pekee hiyo, ni nguvu ya pekee hiyo. Rakata Masaya babo. Tembelea mpya, tembelea mpya, tembelea mpya. Yes, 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 yes. Kuna nguvu ya pekee inakuja kwako. Hiyo, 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 hiyo. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Rakata, rapapa, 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 rakata, rapapa, rakata, rapapa, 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 riakata, rapapa, rie, yeah, yeah. Pokea, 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 pokea. Cover, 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 cover mpya, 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 cover mpya. Pokea, pokea, cover mpya. Bwana anatia roho yake ndani yako, roho yake ndani yako. Hiyo, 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 hiyo. Pokea, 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 pokea. Yes, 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 yes. Rakatama, rakatapa, rikataraba, rakatababa, rakatabasaya, rakatabasaya.
Wanasema yuko wapi Mungu wako? Roho shuka leo, shuka na matendo yako, shuka na miujiza yako, shuka utuponye leo, shuka utujaze leo.
Kuna roho inakuja juu ya mtu hapo. Naona nguvu, naona nguvu, naona nguvu. Yes, rikanda, rikanda, rikataba, rikandarabobo, rikandarabobosa, rakatabasaya, rakatamasaya, rakatabababa, rikandarabobosa, rakatamasaya, rakatababasaya, yakatabasaya.
Shuka Roho, shuka, mioyo yetu ina kiu nawe.
Roho ya Mungu iko juu yako.
Shuka Roho, shuka, shuka Roho, shuka, shuka utujaze,
Roho ya Mungu iko juu yako. Roho ya Mungu iko juu yako. Hiyo, hiyo inakufunika, inakufunika. Yes, yes, yes.
shuka Roho, shuka, shuka utujaze Roho Mtakatifu.
Ninaona roho ya uhuru imekuja kwa nguvu, imekuja kwa nguvu. Ndio, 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 ndio. 1, 2, 3. Hiyo kwa jina la Yesu.
Tunahitaji kujazwa leo Baba, tujaze leo Yesu.
Hiyo.
Shuka, shuka, shuka.
Yes, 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 yes. Rabo, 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 ria, ra, ria, ma, sa, ka, ra, ma, ro, re, ke, te, re, bo, sa, ka, ra, pe, ria, ria, ka, te, re, ma, sa, ka, ra, la, da, ra, ba, ya, re, ka, ta, ria, ba, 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 ra, ka, ta, ba, ba, ende, re, re, bo, sa, ra, ka, ta, ra, ba, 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 ra, ka, ta, ba, ba, ra, ka, ta, ba, ba, re, ya, ta, ma, la, ta, ba, ko, ria, ba, ba, ya, ka, ta, ra, ba, bo, sa, rie, ka, ta, ba, sa, ya. Endelea kujiachilia, endelea kujiachilia. Mashakaramando, lereketerebosa, liakatamasaya, rakatamasaya babo, liariamantarababos, liakatamasakara babo. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Pentekoste, shuka leo kama siku ya Pentekoste, shuka sasa kama siku ya Pentekoste, shuka leo kama siku ya Pentekoste, shuka sasa.
Mapepo yaliyoachiliwa tumboni leo, pepo toka, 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 achia, toka, achia, fire, fire it,
Roho Mtakatifu shuka, tunakutamani Roho Mtakatifu, tuna kiu nawe Roho, shuka mioyoni mwetu Roho Mtakatifu, ndani yetu,
toka kwenye tumbo lake, toka kwenye tumbo lake, toka, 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 achia, achia tumbo lake, achia tumbo lake, achia tumbo lake, achia tumbo Umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka. Rapako, ramakosa, rapapaya, rapapayasa, rapapayasa, ramakosaka, rikandarabobosa, rapayasaka rabo. Ninatamka kuyafungua maisha yako. Natamka kuyafungua maisha yako. Natamka kuyafungua maisha yako. Nguvu ya Roho, nguvu ya Roho, nguvu ya Roho ya uhuru imekuja juu yako. Funguka, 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 funguka. Mwachie mtoto, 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 mwachie, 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 mwachie mtoto, mwachie mtoto, mwachie mtoto, mwachie mtoto, achia, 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 achia. Nasema achia, sema achia, sema achia, sema achia, sema achia, sema achia, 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 achia nafsi, achia nafsi, achia nafsi, achia nafsi, achia nafsi, achia nafsi. 1, 2, 3, toka, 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 achia.
Kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, ndivyo nafsi yangu inakuonea kiu Mungu.
Roho ya Mungu ikukalie, Roho ya Mungu ikukalie, Roho ya Mungu ikukalie kwa jina la Yesu.
Kama ayala aioneavyo shauku
Rama koshaka rabo rikandorobobosa.
mito ya maji, ndivyo nafsi yangu inakuonea shauku Mungu wangu, ili utakapokuja kwangu uonekane kwangu.
Yes, yes. Roho inayokukamata, roho inayoshambulia mafanikio yako, roho inayopigana na kuinuka kwako, roho inayokurudisha nyuma, leo imepigwa, leo imepigwa.
Wanasema yuko wapi Mungu wao? Baba onekana.
Roho wa Mungu yuko hapa kwa ajili ya kushughulikia hiyo roho.
Wanasema yuko wapi Mungu?
Piga achia, piga achia.
Roho shuka leo, shuka na matendo yako, shuka na miujiza yako, shuka utuponye leo, shuka utujaze leo, mioyo yetu inakutamani.
Yes, yes. Nawasha moto, nawasha moto wa Roho Mtakatifu, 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 ukufungue, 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 ukufungue.
Shuka Roho, shuka, mioyo yetu ina kiu wewe.
Moto wa Roho Mtakatifu, alipo Roho uko huru. Funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu.
Shuka Roho, shuka, shuka
Rakasha